Je, wajua kwamba kabla ya kufungua shauri lolote dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima utoe notice ya siku 90 kabla ya kufungua shtaka lako? Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha The Government Proceedings Act ya mwaka 2019 imeweka wazi kwamba mtu yoyote anapaswa kupeleka kwa idara husika notice ya siku zisizopungua 90 iwapo anataka kuishtaki serikali mahakamani. Je, ushawahi kujiuliza vipi kama suala linalohitaji kupelekwa mbele ya mahakama ni la haraka na haliwezi kusubiri? Vipi kama kuna ugonjwa wa mlipuko na maamuzi ya serikali kupambana na ugonjwa husika yana utata na yanahitaji kutenguliwa? Je, inapaswa watu waendelee kuumia na kufa mpaka siku 90 ziishe? Maswali haya kwa namna yanatufikisha kwenye kesi ya Tanzania iliyoamuliwa na Mahakama Kuu tarehe 23 Julai 1993, kesi ya Kukutia Ole Pumbun and another versus Attorney General and another. Kesi hii inahusisha constitutional challenge kuhusu kupata ruhusa ya waziri pindi unapotaka kuishtaki serikali kama inavyotakiwa na kifungu cha 6 cha The Government Proceedings Act, na hivyo washtaki wakaiburuza kortini serikali wakidai fidia na kwamba sheria hii inavunja haki zao za msingi. Washtaki walidai kwamba sheria hii ilikiuka katiba katika masuala ya separation of power, jurisdiction of the High Court and the right to fair hearing. Hata hivyo, trial court iliamua upande wa washtakiwa wakidai kwamba madai ya washtaki yalikosa uhusiano na hoja za kikatiba, lakini mahakama ya rufani iliona msingi wa hoja za washtaki na kuamua kwamba hata kama sheria imetungwa na chombo sahihi haifanyi sheria hiyo kuwa sawa na katiba, ama kwa lugha ya Kiingereza constitutional. Na hivyo basi kesi hii inajadili haswa kama kifungu cha 6 cha The Government Proceedings Act kinashabihiana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Appellants kwenye kesi hii wanawasilisha madai yao kwamba kifungu hicho cha 6 kinawanyima haki yao ya msingi ya kuifikia mahakama bila vizuizi na kwamba uwepo wa sheria hii ni kizuizi tosha cha wao kupeleka malalamiko yao kortini, na hivyo basi inakiuka haki ya kikatiba ya kusikilizwa, yani fair hearing and access to justice, kama ilivyoainishwa na ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kujibu madai hayo, respondent walidai kwamba hata kama kifungu hiki kinakinzana na katiba, the law is clear that remedies are available through mandamus or certiorari. Mandamus ni amri ya mahakama inayotolewa kumwagiza mfanyakazi wa umma ama wa serikali kufanya majukumu ambayo anapaswa kuyafanya na ni wajibu wake kisheria. Hii hutolewa pale ambapo mamlaka husika imefeli ama kushindwa kufanya majukumu yake accordingly. Na upande wa pili, Certiorari ni amri inayotolewa na mahakama ya rekodi kwa Tanzania, Mahakama Kuu ama ya rufani, kupitia ama kurejea maamuzi yaliyofanyika na mahakama za chini ama vyombo vingine vya haki ikijumuisha administrative authority ambazo zimepewa quasi judicial function. Hii huwa inatumika pale ambapo mahakama za chini ama mamlaka zimetumia mamlaka yake vibaya au zaidi ya mipaka yake. Hata hivyo, mahakama ilikataa hoja hii na kwamba kifungu kinachokinzana na katiba hakiwezi kulindwa na katiba ili hali kinavunja haki za wananchi wa Tanzania. Mahakama hapa inapitia zaidi kifungu hiki cha The Government Proceedings Act ambayo ilitaka ridhaa ya waziri kabla ya kufungua mashtaka yoyote yale dhidi ya serikali. Mahakama inasema kuwa kifungu hiki si cha haki na kinakinga matumizi mabaya ya ofisi na mamlaka za serikali. Na pia kifungu hiki hakitoi haki ya rufaa kama waziri akikataa kupelekwa kwa mashtaka mahakamani dhidi ya serikali. Lakini pia mahakama inauliza kwamba sheria inapokuwa inatungwa kwa upana wa kujumuisha kila kosa, hata yale yasiyo na ulazima, kama mipaka hii mipana imewekwa kwa maslahi ya umma ama la. Mahakama pia ilizingatia hoja ya kwamba kutokuwepo kwa kifungu hiki kutaleta mafuriko ya kesi dhidi ya serikali. Hata hivyo, mahakama inasema kwamba hakuna mafuriko ya kesi dhidi ya serikali za mitaa za Zanzibar ambazo kwao notice ni ya mwezi mmoja tu na sio miezi mitatu kama ilivyokuwa bara. Na hapa mahakama inahitimisha kuwa kifungu hiki ni kandamizi na kinanyonya haki za raia. Mahakama pia inakataa hoja ya kwamba siku 90 zipo kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mashtaka yanayowakabili na kuwaza njia za usuluhishi nje ya mahakama, na kusisitiza kuwa mambo hayo yangeweza kufanyika kwenye preliminaries wakati kesi inafunguliwa. Hivyo kifungu hiki kinachotaka ridhaa ya waziri kufungua kesi si cha muhimu wala lazima na kinakinzana na sera za utawala bora zinazohimiza uwajibikaji na uwazi. Hivyo mahakama iliamua kifungu hiki kuwa ni unconstitutional and pursuant to Article 64 sub-article 5 of the Constitution of the United Republic of Tanzania, Section 6 of the Government Proceedings Act is declared void and struck down as unconstitutional. The appeal is then allowed with cost and the suit is directed to proceed in accordance to the law.